Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, so guys, nawapenda sana, mmekuwa big support kwangu. Yeah. Mmenifollow TikTok, mkanifollow Instagram, yeah. Wale bado hujafollow Bad Boy Boss Mtoto huko kote, yeah. So guys, nataka tuongelee kitu kidogo tu. I just want us to compare primary school life compared to high school life, then campus life, then outside life, yeah. So this ni stage nne za maisha, yeah. So unakuta like ulivyokuwa primary school, ulikuwa na utoto mingi, then you were almost everything you were, was done by your parent. Kila kitu ulikuwa unafanyiwa na mzazi in short, yeah. Saa zingine kizungu ni ngumu. So unakuta like life was so easy. Alafu probably the time you are in primary the currency was not that much depreciated, yani the currency value, yeah. Unajua sahii currency value iko chini sana, kwa sababu hata ukiwa na mia haisaidii sana kama kitambo. Kitambo mia ungenunua unga, ubakishe ununue mboga tena ubakishe change ya mzazi hata angekutuma mia na akuambia ununue peremende juu, but now hata ukiwa na mia mzee haitoshi hata kilo 2 za unga, ushaona? Yeah, of which it is bad, yeah, ni mbaya, ni mbaya sana. So in primary life, life was a bit easy, of which we thank God, we lived that life, we tested that life. Then alafu bahati mbaya uko primary ulisoma wakati wa Moi, so it was most easy because of mazoea ya Nyayo, kitu kama hiyo, ushaona? Yeah. Wenye walienjoy sana primary school ni watu wa Moi na watu wa Kibaki, wenye walisomea people from 90s, alafu wale walienda mpaka 2000, kutoka 2000 hapo mpaka 20 2007 ama 2010, yeah, kitu kama hiyo. Those people wenye walikuwa wako primary that time enjoyed. Then kutoka hapo tuende kwa high school life. High school life nayo ilikuwa the trickiest of all, yeah, cause now hapo ndo umeanza kujua the difference between the bad and the good things. Kama ulikuwa bikira ndo hapo umebikiriwa, kama ulikuwa hujaionja kuma ndo umeanza kuonja. Sasa unakuta like sasa kumbe hizi vitu ndo umeanza kufunguka macho. Alafu sasa maisha yanaanza kukuchapachapa kwa sababu sasa mzazi ameanza kuchoka kukufundisha, ameanza kuchoka pia, majukumu yameanza kumzidia, unaona? Yeah. I'm talking from experience. Yeah, my mom, mi nimelelewa na mama peke yake personally. So my mom nilipofika high school alikuwa ameanza kulemewa sana. She didn't know what to do. Okay, she's ready to help, but some situations get more tough for her to help. So she doesn't come up wakati namhitaji, of which ni sawa, yeah. That is the time that you had great motivations. Unapewa motivations kwamba work hard, the future is bright, ushaona? So the high school life was tricky, but hiyo pia ilikuwa a bit easy kidogo, si kama campus life. Let's talk about campus life now. The campus life now was easy. Yeah, it was easy kwa sababu ilikuwa hakuna unaweza enda shule na simu, ulikuwa unaweza enda shule ukitaka ama ukiwa hutaki usiende, ushaona? Yeah, was about a bit easy, but nayo ilikuwa ina kusota kwingi. Hapo sasa currency imekuwa ngumu, like unateseka mpaka unatamani kukufa. Kama mi ninakumbuka siku ingine campus nilikula sima na chumvi. It was not easy, ilikuwa mbaya sana. Yeah. So campus life nayo pia ilitu humble in one means or the other. Tukamaliza campus life, sasa tuko outside life, my friend. Hey, outside life is different from campus life, from primary school life, from secondary life. My friend, campus life is outside life is very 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 tough. Yeah. Hasa kama hujajipanga, alafu ukikuwa choosy, unaambiwa first get the certificate, get the degree, then just go with the rhythm of the world. Yeah.
Yaani usiende na usifanye kitu unataka, fanya kitu iko. Yeah, ukitafuta kitu unataka, fanya kitu iko mwanzo. Yeah, so outside life was not that easy. Tumestruggle, tumejaribu. Although this is my first year outside, I'm still trying. Yeah, ndio maana mnaona I'm still pushing this YouTube channel ikuje inilipe, at least nisiteseke, then I own a car at early 20s. Yeah, and that is nawapenda guys. So life, according to me nikicompare, the more you grow, the more like the tougher the life becomes. Yeah. So how about you? Ukiangalia maisha yako unaona aje? Vile unaendelea kukua, maisha yanaendelea kuwa rahisi ama yanaendelea kuwa magumu? Yeah, but for me I just thank God that God has never disappointed me. Amekuwa akinionekania. Sasa niko job, although ni security, but I can't blame God because I'm getting my food, I'm getting my rent. Yeah? About cars tutanunua tu na Mungu, siku Mungu atafika. Itafika aseme, "My son, you have to rest now, you have to help your mom." Yeah, sometimes you want to help your parents, you want to help your siblings, but the salary is too small. Things are very many, so you just choose to first of all focus. Yeah. Otherwise guys, nawapenda na tukutane kwa next video inshallah. Yeah, kwaherini. So comment hapo chini, life gani ndo hizi, ya campus ama ya huko nje ama ya primary ama ya high school. Yeah, kwaherini guys, nawapenda sana. Tukutane kwa next video.